Juma Burhan Mohamed, mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Leo tumekutana hapa kwanza kuadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi Zanzibar, lakini la pili ni kuwashajiisha wajasiriamali kuja kwenye maonyesho haya ya biashara Zanzibar. Lakini sisi tumepewa ndani ya maonyesho haya ya biashara tumekuwa siku ya uwezeshaji. Kwa hiyo leo tumekuwa tunafanya siku ya uwezeshaji, na kama mlivyoona tumefanya mashindano ya kiubunifu, tumetoa zawadi tofauti tofauti kushirikiana na wenzetu kutoka SEBEP, yani mradi wa wawezesha vijana katika kujiajiri na kuajiriwa kwenye uchumi wa buluu, lakini pia na value addition yake. Lakini pia tuko na wenzetu kutoka ZBS. Hawa ZBS sisi ni mapacha wenzetu, tunashirikiana sana, tumesaini mkataba. Mkataba huu hauna kikomo, tunaendelea kuwa pamoja katika kuhakikisha tunawasaidia wajasiriamali na kuwatatulia changamoto zao ambazo wanazipata. Leo nina furaha kubwa sana ya kuona wajasiriamali ambao wamekuja na ubunifu, tumewapatia vitu hivyo, ikiwemo ubunifu wa miundombinu, yani mifumo, ubunifu wa utengenezaji, tumewapatia vitu ambavyo wanahitaji kama cherehani. Kwa hiyo na wengine wabunifu ambao wanatokana na vitu ambavyo hatuvipendi kama vifuu, lakini wametengeneza ubunifu na ubunifu ule unakwenda kutatua matatizo mengi katika, lakini wanatengeneza na ajira. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa sababu ya leo kukutana katika siku ya uwezeshaji katika maadhimisho ya miaka 61 ya Mapinduzi Zanzibar. Asante sana.